Nitampa fursa bibi harusi wetu mtarajiwa Daktari Philomena ili aweze kumtambulisha kaka aliyekuja naye namna hii kwa shangwe na ndelemo ni nani. Karibu daktari. Na kama kuna zawadi umemwandalia waweza mpatia. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo, Mama Maria. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuchukua nafasi hii kumtambulisha kijana huyu aliyesimama pembeni yangu usiku wa leo. Ninayo mengi ya kusema kuhusu yeye, lakini kutokana na muda nitaongea machache tu. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha naye. Tangu nimemfahamu sijawahi jutia kumfahamu.
Wapi makofi na vigeregere?
Tangu nimeanza kuwa naye sijawahi jutia kuwa naye. Na tangu nimeanza kukupenda sijawahi jutia kukupenda.
Jamani, mnasikia maneno hayo? Pigeni vigeregere basi jamani, vigeregere.
Ni rafiki kwangu, ni mshauri kwangu, ni mchumba wangu, ni mpenzi wangu, lakini juu ya yote ndiye mume wangu mtarajiwa.
Wow. Ah. Wapi makofi mengi na vigeregere?
Anaitwa John Lioba Mwenda.
Jamani, pigeni makofi kwa shemeji yenu jamani, piga makofi.
Kwa upande wangu mimi nimeandaa zawadi hizi hapa mbili. Nimeandaa zawadi mbili kwa sababu moja, unajua namba mbili inamaanisha nini katika maisha yetu. Pili, zawadi hizi sitozifungua kwa sababu mimi ndiye niliandaa na nimekuandalia wewe. Kilichoko ndani mimi ninakijua, umebakia wewe tu kukijua. Wengine wataishia kuona maboksi hapa.
Oh yes, yes.
Kwa hiyo naomba nikukabidhi zawadi zako.
Aha. Jamani, pigeni makofi, pigeni. Piga makofi na vigeregere vingi sana. Hey, Baba. Thank you. Bwana, basi mabachela hapo roho zinawauma. Kunyweni juisi jamani na maji. Kunyweni juisi na maji mabachela. Wageni walikuwa tumesikiliza utambulisho mzuri, lakini utambulisho ambao umekamilika kweli kweli. Jamani, pigeni makofi mengi na vigelegele kwake tafadhali.